Yo, my name is Arabino George kutoka VD Media na tuko hapa tunawakilisha Marau Town FM kutoka kitengo cha Inside Time. Kama tukaone mengi yanayotokea, ndio hivi tuko kambini tukioji wengi, na hapa tuko na ndugu yetu Arajabu kutoka kitengo cha Action Social kambini, na hivyo anawakilisha watoto. Ndio tulitaka kujua kidogo kipi kinachoendelea na kipi kinachotokea na nini wanahitaji. Asanteni sana. Kaka, vipi?
Ya poa.
Hapa ni Inside Time, tunataka mahojiano kidogo na tujue nini kinachoendelea hapa.
Amjambo Maratani, mimi naitwa Rajabu Kiza. Ya, na hapa ni siku ya, yani nitasema ni siku kuu kwa ajili ni siku ya mpangilio zaidi sana katika familia mbalimbali hapa kambini. Wanakuja onesha kwa gisi tunaweza mpango wa nyumbani zaidi sana kupitia uzazi. Sio kwamba watu wengi wanazaa bila mpangilio na wanakuwa yani mamimba yenye isiyokuwa na matarajio. Njoo, kwa hiyo wako hapa kwa ajili ya kufundisha watu kwa jinsi tunaweza pangilia manyumbani kwa kuzaa na kwa yani katika wanandoa kwa jumla, naweza sema hivyo.
Na kwa nini waje kambini? Maana hapa Msumbiji sehemu nyingi kuna vinatokea hivyo vitu, mikoano kunatokea huko, na ni kwa nini waje mpaka kambini?
Ya, unajua unasema ni kweli, mikoani fasi mingi hapa Mozambique, hapa Msumbiji nasema kunatokea hivyo vitu, ila waliona wakuja hapa kwa ajili kuna mafasi baadhi ya wengine wameshapata hiyo info. Kwa hiyo wametuletea hapa kambini kwa ajili waweze kutujulisha na sisi nao tupate kujua kwa jinsi tunaweza jipangilia au kutia mipango katika familia zetu kuhusu hizo mimba za mapema zaidi sana na mimba za zisizokuwa na mipangilio.
Na pia wasikilizaji na watazamaji wanahitaji kujua, maana nyinyi tunajua hapa kambini mnatumika kwenye kitengo cha jamii ambacho tunaita ni Action Sociale, hasa hasa sana tukimwona Rajabu anatumika na watoto. Na vipi, kwa nini hivi hii mipangilio au hii program hawakuweka kwa Action Sociale wakaweka straight kwa kitengo cha afya, na ni kwa nini hivyo?
Okay, unajua kila kitengo kina mpangilio wake na hivyo viko hapa vinatumika ni kwa ajili ya afya. Kwa hiyo waliwaza vyema sana wavipeleke kwenye kitengo cha afya, kwa ajili kwenye kitengo cha afya ndio vinavyohusika. Ndio, sisi ni watu tunatumika na jamii wote, yani hatubagui. Kwa hiyo hatubagui mtoto mwenye nchi, huyu ni mkimbizi au huyu hapa ni Mnyarwanda, huyu hapa ni Mkongomani, huyu ni Mrundi. Tunatumika na jamii wote kwa jumla. Kwa hiyo kama wameleta huku, wameamua wenyewe kwa ajili waliona kama hivi vitu vinahusiana zaidi sana na afya ya wanadamu. Sawa? Na ndio maana wameleta kitengo cha nini cha afya. Kwa hiyo na kama sisi watu wa sekta ya social worker tuko hapa ni kwa ajili tuweze kupatia watu wa afya support ya kuweza kutengeneza vitu vizuri hapa kambini na kwa kuacha zaidi sana katika unyanyasaji unaotokea hapa kambini. Tumalize unyanyasaji, tumalize mtengano wa watu kwa kusema eti huyu ni Mrundi, huyu hapa ni Mkongomani, huyu ni mtoto mwenye nchi. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kusapoti kitengo cha afya.
Na vile vile tukiongelea hapa kambini mambo ya unyanyasaji, tuko na wakimbizi, waomba hifadhi na watoto wa nchi vile vile. Sasa tulitaka kujua ni unyanyasaji hasa sana mimba za mapema zinatokea zaidi sana hapa kambini kwa wakimbizi ama kwa watoto wenye nchi?
Okay, asante sana. Hiyo ni swali muhimu sana ulioniambia. Unajua wenye nchi ndio wao wanatokea hizo mimba za mapema, zinatokea yani mara nyingi sana. Ila sasa sisi kama vile wakimbizi tuna kile cha kuficha, tunaficha sana vitu katika familia zetu, na ndio maana tunaonekana kama hatuna hizo mimba za mapema. Lakini kiundani zaidi mimba za mapema hapa kambini Maratani zipo. Sawa? Na mimba zisizokuwa na mpangilio hapa kambini zipo tena nyingi sana, ila hatupendi kuwapatia wahusika na kazi nafasi zao kwa ajili watumike kazi zao. Sawa? Kwa mfano ngambo ya unyanyasaji. Sawa? Unyanyasaji upo hapa kambini. Sawa? Ndoa za mapema zipo hapa kambini, lakini tunazificha. Kwa ajili nini? Tunapenda pesa kuliko vitu vyote. Hatujali mtu, hatujali uhai wa mtu, ila tunajali sana pesa katika familia zetu. Na ndio maana social worker hapa kambini Maratani yuko kwa ajili ya kugombanisha hivyo vitu. Okay?
So asante sana kaka yangu, naamini ni machache na ni mazuri ambayo tumeyasikia kutoka kwako.
Na tuendelee na tamasha letu na Wakwan tutafika. Asante sana. Yo, asante sana. My name is Arabino George, FM Mara Town Inside Time. Thank you. Wakwan.